My friend yenyewe Kenya, wa Kenya, sasa nimekubali Ruto my friend ni one term. Ruto my friend, sasa ndio nimekubali kabisa, nimeweka signature. Ruto my friend ni one term. Na unajua one term ya Ruto inaingilia wapi? Unaona huyu mtu wa mzee wa COTU anaitwa Atwoli my friend, huyo mzee hakuna mtu ana supportigi my friend, anaingia na uangalie mzuri wa Kenya, hakuna mtu Atwoli anasupportigi my friend, anakalia kiti ya president. 2007 my friend, Atwoli alipiga Kibaki mbaya sana, alipiga Kibaki sana akisifu Raila, lakini my friend, Raila alitwanga chini, Kibaki ndiye alichukua hiyo kiti. Bado akatwanga akatwanga Uhuru, akatwanga Uhuru my friend, Raila akalia, Raila akashindwa kukalia. Ule mtu alichukua kiti ni Uhuru eh? Hata sasa my friend alitwanga Ruto akatwanga Ruto sana mpaka anasema miti zile ziko hapo zifyekwe, Ruto atakuja kujinyongea kwa Sugoi. Lakini my friend, huyo huyo Ruto my friend ndiye alichukua hiyo kiti. Sasa my friend ameanza kupiga kina Riggy G akisema tuta mpaka watu wanashindwa, wafanyakazi wanashindwa, huyu mtu kweli amekuja kutuongelelea kweli ama amekuja kusema mambo ya tuta hapa my friend ground. Sasa na ndio unaona mtu kama Ruto ni mjanja tena zaidi. Kiti ya mbele ya mtu kama minister, minister afai kufanya siasa hata kidogo, lakini sasa maminista wote my friend wanasifu Ruto kumsifu eh? Lakini ground my friend, Atwoli, wacha nikuambie sasa, wewe ndio nimekubali sasa, Ruto ni mtu wa one term. Hmm? Mumemtusi hapo, lakini my friend, hii kiti my friend Ruto hawezi ipata. Umeona hata aka mzee kengine yako ka seneta kengine ka huko Vihiga eh? Aka huwa kamefura hapa na huku nyuma anakaa kama makende ya nini ya kondoo eh? Ako kamzee kame huyo seneta ametusi Riggy G sana eh? Huyo seneta anaitwa David Akori my friend, seneta ana adabu my friend, ametusi Riggy G kumtusi, lakini Riggy G akitusiana my friend ni vibaya. Riggy G akiongea kikwao akiwa Central ni mkabila eh? Atwoli tumesikia akiongea huko Kiluhya, hiyo si ukabila alikuwa anaongea, alikuwa anaongea kizungu hmm? Tukiangalia pande ya Kericho my friend, jana eh? Jana my friend Ruto alikuwa anaongea na Kikare, alikuwa anaongelesha Wakare, anawaambia woi Wakare haki hata kura hamjachukua, na watu wengi hapa my friend wamefikisha miaka 18, chukueni kura my friend eh? Juu kwa kweli mimi nimejaribu kufanya jambo lolote my friend, nimeshindwa mm? Nikienda pande ya Central, Central ni watu wa tamaa sana, wamenikula pesa, wako karibu kumaliza nchi eh? Juu najaribu kutengeza ground Central my friend, lakini inaonekana ni kama nimeshindwa kabisa mm? Napiga maka magoti, lakini ya watu bado wanasema one time my friend. Riggy G huko ameharibu nini ground kabisa mm? Chukueni tu kura Wanandi, chukueni kura my friend. Mi naumia my friend, na inaonekana kwa hii kiti nikitolewa mimi nawekwa ndani, napelekwa mpaka Hague, na mimi naiba pesa nikiwatafutia. My friend Ruto alikuwa anaongea na Kikare my friend anasema hata kura hamuna. Mimi naenda kila mahali nawapigia magoti, naita wa Masai State House, naita wa Kisii State House, naita mpaka Wanubi State House, ndio nitengeneze ground my friend. Juu ground my friend ni noma kwa usalama, ni noma my friend. Wakari wanamwangalia hivi wanaona wewe huko umetufanyia nini my friend. Ground Ruto ameingiza friji my friend. Ruto baka alikuwa analia kulia, anaambia Wakare woi, ichukue mtu wa miaka 18 aende chuo achukue ID na achukue kura eh? Huku tumeveva sana, ID hata imalizi siku 3, kura unapewa hapo hapo. Endeni Wakare mchukue kura, mniokoe kwa hao watu, juu hao watu ni hatari kwa usalama my friend. Lakini ground Ruto, nikuambie ukweli, ground my friend Ruto ni noma, ground ni noma Ruto. Eli kukuambia ukweli, ground my friend ni noma, na watu watoke hapo kwa one term vile wanafikiria one term, kila mtu sasa kwa one term. Wewe na Atwoli tunawagonga na mawe moja down koru.